Mwelekezi wangu leo sisemi kitu. Na tunaendelea na Sema na Citizen. Kuna mengi tunayafuatilia kwa kweli, wanahabari sehemu tofauti tofauti katika nchi yetu ya Kenya. Nataka nikupeleke moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa. Unajua kuna mengi ambayo yanaendelea Mombasa, lakini tutakuwa tunakwenda kwa tukio moja baada ya jingine. Kuna baadhi wameweza kutuma jumbe wakiniambia, Rashidi, tafadhali mwambieni Mtalaki afike Mlaleo hali tete, kwamba mafuriko yameweza kuathiri maeneo hayo. Mimi na imani kwamba akishamaliza hili ambayo anatufahamisha atakuwa analifuatilia la Mlaleo na pia kitendawili cha kupigwa marufuku kwa bidhaa ama kwa baadhi ya chapa za unga. Ni swala ambalo atakuwa analivalia njuga baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba kuna kikao ambacho kinajadili swala zima la mawasiliano katika sekta tofauti tofauti. Kikao hichi kinafanyika Mombasa. Francis Mtalaki, kama unapata nieleze nia na madhumuni ya kuandaliwa kikao hichi hususan sasa hivi ni nini?
Rashid, madhumuni yake ni kuweza kuboresha mawasiliano na kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo zinatoka katika sekta mbalimbali, vitengo mbalimbali, basi zimeweza kuwafikia wale ambao ni walengwa jinsi ilivyopangwa. Maanake wakati mwingi iwe ni kupitia mitandao ya kijamii, kama ni kupitia kwa vyombo vya habari au yule msemaji mwenyewe, inakuwa vigumu kuweza kuwasiliana moja kwa moja na wale walengwa, na pia kwa kutumia vyombo mbalimbali vya mawasiliano. Na ndiposa hii leo basi kumeweza kuandaliwa kongamano la siku tatu. Kongamano hili limeanza rasmi hii leo, na baadhi ya washiriki ni kama ile bodi ya NACADA pamoja na bodi ya shirika la nafaka na mazao nchini ambao ni NCPB wako hapa, pamoja na mashirika mbalimbali kutoka sekta ya serikali na zile ambazo ziko za kutoka katika sekta ya serikali, kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe wowote wanaotoa, kwa mfano kama shirika la NACADA wanapozungumza mengi kuhusiana na masuala ya mihadarati, je, inawafikia walengwa? Na kwa masuala pia ya NCPB ni yapi ambayo wanaweza kuwasilisha kwa mkulima wa kawaida kule mashinani? Kama ni mbolea, je, watanunua? Kama ni mahindi tutaagiza kutoka nje ama humu nchini? Hayo ndio masuala ambayo wanalenga hasa wale waandalizi wa kongamano hili la siku tatu kuweza kuwaelimisha, na wengi ni mameneja, wengi wenyekiti wa hizi bodi na wakuu ambao wanapewa ruhusa ya kuweza kuongea na kupitisha ujumbe fulani. Kwa sasa basi ningependa kuongea na mwenyekiti wa bodi ya NCPB. Tueleze labda nyinyi mtakwenda kunufaika kivipi?
Asante sana. Mi naitwa Mutea Iringo, chairman wa National Cereals and Produce Board. Tuko hapa Mombasa kwa washa ya siku tatu ambayo imeandaliwa na Peterson Communications ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunaelewana sawasawa na wale walengwa ama stakeholders wa sekta hii ya nafaka. Na mara nyingi Cereals Board hulaumiwa kwa mambo mbalimbali, lakini tungependa kuhakikishia wakulima kwa sasa tumejitayarisha na tuko tayari kuhakikisha kwamba serikali ikitupatia maagizo ya kununua chakula kiasi chochote, tuko tayari, ingawa kwa sasa tunakabiliwa na ukosefu wa pesa kwa sababu idara za serikali ama government institutions zile ambazo tunapatia services mbalimbali kama Ministry of Devolution, Strategic Food Reserve na Ministry ya Agriculture yenyewe hawajatulipa karibu bilioni 15.
Kukatiza kidogo, tukisalia katika masuala ya mawasiliano na umuhimu wa swala hili, labda nyinyi kama NCPB mtakwenda kunufaika kivipi katika kongamano hili?
Katika hii kongamano tunatarajia kwamba kutoka hapa tutaweza kuwasiliana moja kwa moja sana sana na wakulima wale ambao wanatarajia tuwatumikie katika kununua mahindi. Kwa sasa tunajua kwamba sehemu ya Rift Valley mahindi iko tayari na wakulima wanatarajia tuyanunue. Tunajitayarisha na mara tu tutakapopewa go ahead ama idhini ya kununua haya mahindi tutafanya hivyo bila shaka.
Alafu wakati mwingine unapata kwamba taarifa zinapotoka unapata kwamba zinakuwa na mkanganyiko. Huwa ni inatokana na nini? Maanake unaweza pata wakati mwingine waziri anasema hivi, alafu wenyekiti wa bodi fulani pia anasema kitu tofauti.
No, kwa sasa tumekaa all the stakeholders, tumekaa Ministry, Cereals Board, Strategic Food Reserve na tumerainisha mambo haya. Tutaweza kuwa na mambo ya kukanganyika ama kusema tofauti, habari ambazo zinatofautiana kwa sababu tutaelewana. Ikiwa mahindi iko tayari nchini, tutanunua hapa na hatutapata kwamba kuna wengine wanasema tununue nje wakati tuna mahindi ya kutosha hapa. Na pia vile vile wakati ya kuleta mbolea tutahakikisha kwamba mbolea imefika kwa wakati ambao unafaa.
Asante sana. Na bodi ya nafaka na mazao imekuwa na changamoto kama alivyoweza kusema mwenyekiti, lakini tuweze kumpata Bwana Peter Mwite hapa utueleze mengi kuhusiana na umuhimu wa kongamano hili. Umeona matatizo yaliyoko katika baadhi ya taasisi za serikali, zingine sio za serikali. Mawasiliano na umuhimu wa kuweza kuwa na mawasiliano mazuri na yaweze kumwafikia yule Mkenya wa kawaida ni yapi?
Asante sana. Kwanza nirekebishe jina ni Peter Mutie. Najua Muite na Mutie imekaribiana. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Peterson Integrated Communications Limited, na tumekuwa tukiendesha mafunzo ya communication ambayo tunaita the power of communication. Na haya mafunzo yanalenga viongozi, board members, chairman, CEOs na wale wakurugenzi ambao wana jukumu la uongozi, kwa sababu kama hautawasiliana vizuri na washikadau utakuwa na shida. Na mawasiliano ni ujuzi, it's a profession, kama vile umesomea wanahabari, na utapata ya kwamba watu wengi sana wanajipata katika hizi halmashauri na hawana ule ujuzi, hawajafunzwa. Kwa hivyo Peterson Communication imekuwa ikiendesha haya mafunzo, na lengo hasa ni kuwapatia viongozi ujuzi wa kupitisha habari, mawasiliano sawa sawa kwa washikadau.
Tukichukua mfano labda kama suala la mihadarati ambalo ni donda sugu, jumbe baada ya jumbe zimekuwa zikitolewa, lakini zinakosa kuwafikia walengwa ama ni nini?
Unajua, inategemea vile wanafanya yale mawasiliano. Kwa mfano NACADA tulifunza board, walipitia through haya mafunzo, na tukasema kuanzia wakati ule waende kwa mambo ya social media, manake wale wameathirika zaidi ni wanarika youth, na wao wako kwa social media, hawako kwa magazeti ama kwa TV ama those other channels. Na nafikiri wameanza kufanya yale, na ukiangalia for the last 3 months kumekuwa na mabadiliko vile wanatoa habari zao. Na leo sasa tuko na mameneja wao ambao vile vile tutawapeleka katika haya mafunzo, and we expect wakitoka hapa kutakuwa na utofauti sana, na labda tutaanza kuona ubadilifu vile wanapitisha habari za mambo ya mihadarati, na most probably kwa sababu communication iko na power, kutakuwa na mabadiliko. Na hasa mno, na si kwa NACADA pekee, na ni kwa kila bodi, kila shirika, kila sekta. Usipofanya mawasiliano vizuri hautafaulu, because people must get information. Na njia ya kupata information ni kupitia vyombo ambavyo zinalenga wale stakeholders, na ni lazima wale stakeholders wawe segregated na wawe wanafikiwa vizuri. Haya mafunzo kwa hivyo yanalenga hiyo target, na tangu tuanze tumeona watu wengi sana wakikuja, ingawaji we are just scratching the ground. Viongozi ni wengi sana, county government, serikali kuu, mashirika yote ya serikali yale ya binafsi wanahitaji mafunzo haya.
Asante sana Bwana Mutie kwa nafasi yako kuweza kuzungumza nasi. Na basi Rashid, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wale ambao wanahudhuria kongamano hili la siku tatu, na ni kongamano ambalo lipo katika siku yake ya kwanza. Kwa hivyo manufaa ni mengi tu kwa Mkenya wa kawaida, hususan kupitia wale mameneja na pia wenyekiti wa bodi mbalimbali ambazo wapo katika kaunti hii hapa katika kaunti hii ya Mombasa, na hususan katika masuala ya kuhakikisha kwamba taifa limeweza kupata ule ujumbe na mawasiliano ambayo yanaendana na kile ambacho kimeweza kusemwa katika sekta moja au nyingine. Kutoka kaunti Mombasa ni hayo tu kwa sasa. Kwako Rashid.